Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, tunafahamu mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, ameamua kuendelea na maisha yake mengine kwa sababu sasa hivi anatusumbua sana huko kwenye mitandao ya kijamii na post zisizokauka akiwa na kijana mwingine ambaye sasa hivi ndio inaonekana anayempa raha nyingi za dunia hii. Tunafahamu Zari mara baada ya yeye na Diamond kuamua kulea watoto amekuwa akipita kwenye mahusiano tofauti tofauti, lakini mara zote pia amekuwa sio mtu wa kuweka wazi kwamba yale ni mahusiano moja kwa moja, lakini tunaona mapicha picha na yeye ameendelea kukataa kwamba sio mahusiano. Sasa hiyo sio story. Story ni kuhusiana na hii post yake ambayo inasambaa sasa hivi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni post ambayo inaonyesha Zari akisonga ugali. Sasa kwenye hii video clip ambayo Zari anasonga ugali imepostiwa na Juma Lokole, mwanafamilia WCB Wasafi, ambaye alisindikiza na caption, we Zari wewe mwanamke jiko bwana. Na Esma Platnumz aliacha comment ambayo imepokea reply nyingi kidogo. Esma anasema kwamba Zari kuhusu jiko na usafi wa kitanda, mwanamke bwana, kwanza akijaga ananunua shuka mpya, hataki uchafu wa mtu. Si unanielewa? So hiki ndicho ambacho amekizungumza Esma Platnumz kwenye comment ya hii video clip ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni kwa kasi sana, inamuonyesha Zari akiwa anapika ugali kwenye maisha yake ya kila siku, kwenye maisha yake ya kawaida. Sasa Esma ni kama kuna kodi fulani hivi katoa, na hii comment imepokea reply nyingi sana. Unahisi ni uchafu wa kina nani? Hasa kwenye mashuka ambayo Esma Platnumz amekuwa akiyazungumza au ameyazungumza hapa kwenye hii comment ambayo inasomeka hapa sasa hivi. Naelekea hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, lakini wewe pia una nafasi ya kuishuhudia hii video clip ya Zari the Boss Lady, Zari mwenyewe, namna ambavyo yuko jikoni, namna ambavyo anausonga huu ugali na namna ambavyo pia imevutia watu wengi. Chukua nafasi yako kuweza kuitazama, lakini comment yako itakuwa ni muhimu sana. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Mimi nitahakikisha nimesoma na nimeicheck pia utakuwa umezungumza nini kuhusiana na hiki ambacho unakiona mbele yako. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini pia Wasafi Bet pamoja na Samsung. DSTV wanakuambia panda tukupandishe, ukinunua kifurushi wanakupa kifurushi cha juu zaidi, lakini pia Wasafi Bet wanakuambia kwenye kila bet kuna mkwanja, so kupitia Wasafi Bet utapata mkwanja kwenye kila bet. Samsung hawa ni wauzaji wa simu na accessory tofauti tofauti, friji na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vinakaa nyumbani na unaweza kuenjoy original kabisa. Wacheck sasa hivi na uweze kujipatia bidhaa bora kutoka kwao. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.